Kichwa kinachosema unavyofikiri ndivyo ulivyo. Kama utakumbuka, jana nilianza na kutoa kisa cha mimi mwenyewe miaka 2 iliyopita nilivyougua. Nikapigiwa mpaka na mstari kwamba mimi ni mtu wa kuishi kwa kutumia sindano za insulin. Lakini leo sizitumii kwa sababu ya niliamua kugeuza maisha yangu na kufuata kanuni ambazo zimeniongoza na zinaendelea kuniongoza hata leo juu ya mtindo bora wa maisha. Lakini pia kuna jambo ambalo nilikuja kuligundua baadaye ambalo pia lilinisaidia katika kufuata hizo kanuni. Ni namna tunavyofikiri. Namna tunavyofikiri. Katika Mithali 23 na ile fungu la 7, Suleiman anaandika ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Akimaanisha ya kwamba jinsi mtu unavyotafakari, jinsi mtu unavyofikiri, jinsi mtu unavyoona katika maisha yako, unavyoyaona maisha, basi ndivyo hivyo ulivyo. Siku moja wataalamu fulani wa afya waliamua kufanya utafiti juu ya kitu hichi, ya kwamba mtu anavyoona, anavyofikiri, basi ndivyo alivyo. Na katika kufanya utafiti huo waliamua kumtengeneza mtu mmoja katika namna ifuatayo. Walichukua kama group la watu watano, wakawapeleka wote hospitali na kuwapima, na wote walionekana kwamba wako wazima kiafya. Ilikuwa ni Jumatatu asubuhi. Basi wakapatana kwa siri ya kwamba huyu mtu mmoja ambaye naye pia alikuwa hajijui, ya kwamba kuanzia Jumanne asubuhi kila atakayekutana naye amwambie kwamba unaumwa. Basi huyu bwana pasipo kujua, asubuhi anaamka anaenda kazini. Afika kazini, mtu wa kwanza kumwambia akamwambia, rafiki, ninapokuona unaumwa. Ase sio unaumwa. Akutana na wa pili na watatu na wanne, kama yeye anamwambia unafanya nini? Unaumwa. Jumanne hiyo, Jumatano hivyo hivyo, Alhamisi hivyo hivyo. Kufika Ijumaa, huyu bwana akaanza kusikia kwamba anaumwa kweli. Akaanza kujisikia kwamba ninaumwa. Akaanza kupata zile hisia zote za kwamba ninaumwa. Wakampendekezea, inabidi uende hospitali kwa sababu wewe unafanya nini? Unaumwa. Na kule hospitali walikuwa wameongea na daktari kwamba akifika wewe ndio utakayemhudumia, utampatia sindano ya maji ukiambia kwamba hii ni nini? Ni dawa. Basi Jumamosi asubuhi wakaamka wakampeleka hospitali. Wampeleka hospitali, daktari akamchukua akampima na akamwambia kwamba kweli unaumwa, hivyo kwa sababu unaumwa nitakupa dawa. Akachukua dawa, akachukua sindano, akamchoma. Akamwambia nenda urudi baada ya masaa 12 uchome tena sindano. Kwa hiyo Jumamosi asubuhi alichoma na jioni usiku saa 1 akaenda akachoma tena sindano nyingine tena ya mshipa. Lakini kumbe alikuwa anachoma nini? Maji. Na baada ya hapo Jumapili asubuhi wakaanza kumwambia, tunavyokuona umepona. Basi baada ya masaa kadhaa jamaa akajifikiri kwamba amefanya nini? Amepona. Lakini kiuhalisia hakuwa anafanya nini? Anaumwa. Lakini pia dawa aliyopewa ni maji, sio dawa. Baada ya siku mbili tatu akawa mzima kabisa. Na ndipo walipoenda kumwambia siri kwamba wewe huumwi na haukuwa unaumwa, bali sisi tulikupandikizia mawazo kwamba unafanya nini? Unaumwa. Suleiman anatuambia maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kiuhalisia, tafiti zinaonyesha kabisa kwamba mpaka unapoanza kuonyesha dalili ya kwanza ya kwamba ninaumwa, mathalani kichwa kinauma, huenda mgongo unauma, Basi ujue mwili wako umeshapambana sana kiasi cha kwamba umefikia hatua umeshindwa. Na hizi dalili zinaendelezwa na kupelekwa mbele sana na kufanya zinakuwa kubwa na namna tunavyofikiri. Mawazo mabaya au mawazo potofu au mawazo hasi katika maisha yetu, haya ni namna ambavyo Mungu ametuumba katika miili yetu, katika namna ya kupambana na magonjwa, namna ya kupambana na majanga mbalimbali ambayo tunakutana nayo. Hivyo basi unapokuwa nayo ile hali katika janga au changamoto unakutana nayo, mwili unatoa homoni au vyocheo ambao cho kinaitwa cortisol. Hii cortisol katika damu inaenda kuifanya mwili upate hali aidha ya kupambana au ya kujitoa katika ule tunaita ule mpambano. Na ndio maana mwingine akiambiwa kwamba unaumwa malaria anazidi kuchoka na kuzidi kuumwa, lakini mwingine akiambiwa una malaria, mwili wake, kwa sababu ile cortisol ikishaikuwa ndani ya mwili wake pale, ikishamwagika, inaenda kumsababisha anaanza kupata namna mpya ya kupambana. Dawa tunazotumia mahospitalini ni namna tu ya kusapoti mwili uweze kupambana na ugonjwa au uweze kupambana na hali ambayo imekutana nayo. Hivyo basi hii cortisol ikishaingia katika damu inaenda kufanya mwili uache kufikiria au kufanya shughuli zingine zote na kufanya mwili ukaze na kuconcentrate katika kupambana na hiyo changamoto. Hivyo basi namna tunavyomeng'enya chakula itapungua automatic. Namna tunavyo fikiri juu ya vitu vingine itapungua na kufanya mwili uende direct katika ile changamoto. Lakini mbaya zaidi, namna ambavyo mwili unapambana na magonjwa mengine, yaani kinga ya mwili pia nayo inashuka na kutufanya tuzidi kuumwa. Sasa zipo dalili ambazo zinaweza zikaonyeshwa juu ya mtu ambaye amepatwa na changamoto ya kuwaza tofauti au kuwaza hasi. Dalili ya kwanza ni kichwa kuuma, kujisikia mchovu, sawa, kujisikia kwamba tumbo lako haliko sawa, kukosa usingizi, lakini pia mbaya zaidi kuwa na msongo wa mawazo au sonona. Lakini namna ya mwili unavyofanya kazi pia inabadilika. Lakini pia tunapokuwa na mawazo hasi kwa muda mrefu, hiyo itatufanya mwili wetu uzidi kuchoka na kutufanya tuweze kupata magonjwa nyemelezi kwa haraka sana. Sasa kwa haraka sana nikupe vitu vitano ambavyo vitatusaidia kuondokana na hizi changamoto za mawazo hasi. Cha kwanza ni kwamba tunapaswa kula vizuri, kula chakula kizuri, kula chakula bora ambacho kina virutubisho vyote katika mwili. Jambo la pili, hakikisha katika maisha yako unapata muda sahihi, muda mzuri wa kulala. Usikose masaa 8. Wepungua sana masaa 7 ya kulala kila siku. Jambo la tatu, jitahidi kujitenga na maburudisho yasiyofaa, ikiwemo picha ambazo hazifai katika jamii, picha za kuuana katika TV, kwenye internet unaangalia vita tu, ukienda kwenye TV unaangalia manyimbo ajabu ajabu. Hayo yote yanatufanya uwe na mawazo hasi wakati mwingi wa maisha yako, na hiyo itakupelekea kupata zile dalili ambazo nimekuambia pale mwanzoni, ambazo zitakuambia kwamba unafanya nini, unaumwa. Jambo la nne ni kuondoa mawazo Ya kujiinua sana, kwamba huenda upo katika hali fulani ya maisha, lakini unajipa mawazo ya kwamba nipo katika hali nzuri sana ya maisha. Lakini ishi katika uhalisia, ishi katika uhalisia wako. Na jambo la tano la mwisho ni kwamba lazima tuamue kujaza mawazo yetu, kujaza akili zetu na mawazo kutoka juu. Katika ile Wakolosai 3 na lile fungu la 2, Paulo anatupa ushauri mzuri sana. Anasema yafikirini yaliyo juu na siyo yaliyo katika nchi. Hii inamaanisha tunapaswa kutafakari na kujaza akili zetu na mawazo yetu na mawazo ambayo yanatoka juu kwa Mungu na si katika ulimwengu huu. Hivyo jaribu sana kutunza maisha yako, kutunza mawazo yako, kutunza namna unavyofikiri na namna unavyoamini, ili kwamba mawazo mabaya yasiingie, upe mwili nguvu ya kupambana dhidi ya magonjwa. Bwana awabariki.